Kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya kunipa kibali cha kusimama katika ibada hii ambayo ni ibada inayoongozwa na vijana. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa sana sana kuipata nafasi kama hii kumshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatamani kuikanyaga katika hii madhabahu, lakini mpaka upate kibali cha hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu madhabahu imenipa kibali cha kukanyaga mahali hapa ili tuweze kukumbushana maneno ya Mungu katika safari ya kwenda mbinguni. Haleluya! Haleluya! Tunasema tunakumbushana kwa habari ya kwenda mbinguni, tunakumbushana maneno ya Mungu. Sisi ambao tunaingia mahali hapa kanisani tunalijua neno, lakini tunakumbushana ni namna gani tuenende ili tuweze kuufikia ufalme wa Mungu. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi tuenda kujifunza maneno ya Mungu, sitawachosha sana. Ninajua watu wanaangalia masaa, wanatoka nyumbani saa 5, lakini saa 8 anataka awe ameshaondoka nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hauwahi kwenye ibada, lakini unataka kuwahi kuondoka nyumbani, kuangalia majungu, mapilau, sijui manini. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Tutaenda kujifunza maneno ya Mungu katika ibada hii ya vijana. Tutaenda kujifunza maneno ya Mungu, tutaongozwa na Roho wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Nina furaha kubwa sana. Tutaenda kujifunza ujumbe wetu ambao umebeba somo letu la leo, ni ujumbe unaosema wanafunzi na mashua ambayo ni kanisa. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kujifunza maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 14. Tutaanza na mstari ule wa 22. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 na mstari wa 22. Ninaomba wale ambao ni wepesi wa kusoma basi mtanisomea. Haleluya. Mathayo sura ya 14 na mstari wa 22.
Neno la Mungu linasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Amen.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu kwa habari ya mashua na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mashua tunayoizungumza katika ibada hii, maneno ya Mungu tunayokumbushana katika ibada hii ni ujumbe wetu umesema kwamba ni ujumbe unasema kwamba ni wanafunzi na mashua. Tunajifunza kwa habari ya wanafunzi wa Yesu. Yesu alipokuwa akitembea na wanafunzi wake alikuwa akifanya mambo mengi sana, alikuwa akitenda miujiza mingi sana. Lakini siku moja Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo ya pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Wanafunzi wale, Yesu anasema kwamba Biblia inasema kwamba aliwalazimisha kupanda katika chombo. Haleluya.
Amen.
Aliwalazimisha kupanda katika chombo, wanafunzi wakapanda chombo wakatangulia. Wakati huo Yesu alikuwa amebaki akiwaaga makutano. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wakati huo Yesu alikuwa amebaki akiwaaga makutano, lakini wanafunzi walipoambiwa kwamba panda chombo, wanafunzi walipanda chombo wakatangulia, wakaondoka.
Haleluya.
Walipopanda kile chombo, walipofika katikati, chombo kilianza kusukasukwa. Chombo kilianza kupigwa na dhoruba. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wakati huo Yesu Alikuwa bado hajafika mahali pale, lakini baadaye Yesu alikwenda mahali pale.
Amen.
Alipofika mahali pale akaona kweli chombo kinasukwasukwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wanafunzi walipoona kwamba chombo kinasukwasukwa, hawakutia nanga kusema kwamba labda tutie nanga tuangalie tulikotoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Chombo kile wanafunzi walizidi kuvuta makasia, shida yao ni kuelekea ng'ambo ya pili. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huo wanaelekea ng'ambo ya pili na wanaona kwamba chombo kinasukwasukwa, chombo kinapigwa sana. Hawakufikiria kwamba watie nanga, hawakufikiria kwamba waangalie upepo unavuma unatoka wapi, waangalie chombo aidha wakielekeze kule, labda upepo utatulia. Bwana Yesu atusaidie. Lakini wao walizidi kuvuta makasia, shida yao ni kwamba wavuke waende ng'ambo ya pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Na katika ujumbe huu tunaojifunza, tunajifunza kwamba mashua ambayo tunajifunza tunaisoma hapa kwa kanisa la leo tunaliitwa kama kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanafunzi waliendelea mbele, hawakurudi nyuma. Wanafunzi shida yao ni kuvuka wafike ng'ambo ya pili. Lakini Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu alipofika mahali pale aliwaambia jipeni moyo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wanafunzi walipomwona Yesu akiwa anatembea juu ya maji walizani kama ni mzimu. Wakasema hiki ni kivuli au ni mtu tunayemwona kwa uhalisia. Lakini alikuwa ni Yesu anatembea juu ya maji. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Petro akamwambia, Bwana, naweza nikaja pale? Na Yesu akamwambia, anza safari. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Lakini Petro aliona kidogo upepo akasema Yesu akamwambia, ewe mwenye imani haba. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunajifunza kwa habari ya maneno ya Mungu, tunajifunza kwa habari ya safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maisha tunayoishi sisi wa Kristo ni maisha ambayo yanafananishwa na mashua. Mashua inayozungumzwa hapa katika Biblia, mashua tunayoizungumza leo ni kanisa. Haleluya.
Amina.
Sisi ambao tumeokoka tunakwenda mbinguni, tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sisi ni mashua. Haleluya. Tumepanda, hiki ni chombo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni chombo tumekipanda.
Amen.
Wewe ambaye Mungu amekupa kibali akakukirimia akakutoa kule ulikokuwa. Haleluya. Ujue kabisa kwamba wewe ni chombo ndani ya kanisa. Kanisa ni nani? Kanisa ni wewe ambaye umekaa mahali hapa. Kanisa ni moyo wako ambao Bwana anajua kwamba ni nini unachokiwaza ndani ya moyo wako. Hilo ndio kanisa tunalolizungumza, na hiyo ndio mashua ambayo tumeipanda. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mpango wa Mungu kwetu sisi ni mpango wa ajabu sana. Mungu ana mpango mkubwa sana na maisha yetu sisi, lakini shetani mpango wake ni kututawanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanafunzi wa Yesu walishikamana. Wanafunzi wa Yesu walishikamana, hawakujali. Shida yao ni kwamba wavuke mpaka wafike ng'ambo ya pili. Hawakuwaza kurudi, hawakuwaza kutia nanga, isipokuwa waliendelea kuvuta makasia. Shida yao ni kwamba wavuke ng'ambo ya pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Na sisi watu wa Mungu ambao tumeokoka, sisi ambao tunakwenda mbinguni, tunasema kwamba tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Haitoshi tu kusema kwamba tumepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Inatosha kuishi, inatosha maisha yetu kumuishia Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutaenda kuangalia maneno ya Mungu katika kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari ule wa 24. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sisi ambao ni kanisa, tukienda pale nje tutapiga fire ya kuwaita watu walioko huko, lakini haya maneno tunaambiana kwa sababu sisi tumeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni lazima tutembee katika kweli, ni lazima tutembee katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kutembea katika ukweli. Tunasema kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Kanisa chombo, kanisa ni chombo. Kanisa linalozungumzwa sio hekalu hili ambalo mchungaji kila siku anazidi kulipendezesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni moyo wako ambao Mungu anauhitaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa ni moyo wako ambao Mungu anauhitaji, ili kwamba siku ya mwisho mchungaji aweze kusema, naam Mungu, kondoo ulionipa ni hawa na nimewafikisha wakiwa salama. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Lakini kama kanisa sisi ni chombo, na bado ni chombo ambacho hakijui kufanya yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa hivi tukiingia humu hali na meremeta, yaani unatembea uliza, unaweza ukashangaa kwamba toka tumeanza ujenzi kuna mtu mwingine amekalia kiti hapo hajawahi kutoa hata shilingi 100, na yuko ndani ya chombo anataka kwenda wapi?
Mbinguni.
Ni sahihi. Ni sahihi kwamba umekaa tu, yaani umerelax, lakini hujakutoa hata shilingi 100. Hata na hapo ukiona pamependeza pendeza hivi, pana waka waka, yaani hata 100. Huna uwezo wa kutoa 2000? Jibu ni hapana. Lakini umepanda kwenye chombo unataka kwenda wapi? Tutafika. Tutafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Spidi alionayo mchungaji wetu ni kubwa sana. Anatuangalia, anaangalia, anaangalia. Yeye alishafika Bagamoyo, sisi ndio kwanza anatuangalia wale makumbusho. Tutamfikia wapi kule Bagamoyo aliko? Akiangalia spidi, anaangalia, hawa watu. Yeye yuko Morogoro ndio kwanza, nyie na mabegi yenu mko Ubungo. Wapi tutafika? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa. Hatuishii kusema tu tumeokoka tunakwenda mbinguni. Wokovu kweli uko ndani yetu? Tunamtafuta Mungu kweli? Haleluya.
Amen.
Unajua tunafika wakati tunasema kwamba ni kwa neema, lakini hiyo neema tunayozungumza ipo siku itakuwa ni kilio na kusaga meno kwetu. Bwana Yesu tusaidie sana. Maana tunasema kwamba heri kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana. Sio neema ya namna hiyo. Habari za wokovu hatuhitaji kuongelea habari ya neema ya Bwana. Habari ya wokovu ni kwa kila mmoja mmoja kuangalia kwamba Mungu, sawa uliniita na wewe umepanda kwenye hiki chombo, mwambie Mungu, muulize Mungu, uliniita niko hapa nije nifanye kazi gani? Hakuna mtu ambaye ameitwa ambaye hana kazi. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Hayupo ambaye ameitwa. Kusudi la Mungu lazima liko ndani yake. Kuna walioitwa ni waimbaji, kuna walioitwa kwa ajili ya kuwatia moyo watu wengine, lakini wamekaa kwambia wewe Bwana wewe hapa penyewe ili acha. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Kuna mtu mmoja siku moja akasema, wewe mimi siwezi kuimba kwaya na mume wangu. Sasa tukiimba kwaya na mume wangu maendeleo yatatoka wapi? Kakwambia nani kwamba mkiimba kwaya na mume wako na mke wako kwamba hakuna mafanikio? Alikwambia nani? Wokovu wote tunaotafuta ni wokovu wa namna gani, watu wa Mungu? Tunatangaza wokovu. Wokovu ambao tunataka kumwishia Mungu. Ni lazima tusimame katika kusudi la Mungu. Kama hatuwezi kusimama katika kusudi la Mungu, tukawa tunaabudu tu kwa mazoea, hapana kitu kama hicho. Mchungaji atakuwa anaona kanisa hili tunaenda mbinguni ni zero. Mbingu ya nani ambayo tunaitazamia kuiangalia? Na mchungaji atalifikisha wapi hili kundi? Kama tuko ndani ya chombo lakini hatutambui nafasi zetu ni zipi. Bwana Yesu tusaidie sana. Mimi nawaambia kila siku nasema kwamba kama Mungu amekuita ndani ya moyo wako, ukamwambia Mungu, mimi uliniita, niko mahali hapa, nataka nifanye moja mbili. Simama hapo alipokuweka Mungu. Simama. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Zoruba zipo nyingi. Haleluya. Lakini kama tutashindwa kusimama, hasikwambie mtu zoruba zingine ziko humu humu. Wewe unafikiri mawimbi yako nje tuko tunakoishi. Mawimbi huko tunakoishi yapo. Lakini hata hapa hapa ndani ya kanisa zoruba zipo, mawimbi yapo, lakini umesimamaje na Mungu?
Tunatakiwa tuwe na hofu pia ya Mungu. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya 7, kama sura ya 7 mstari wa 21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Mungu. Wakristo tusiishie kumwambia Bwana Bwana, tuishi katika maisha ya utakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kanisa litasonga mbele kama tutakuwa tunaishi maisha yetu yana ushuhuda, wokovu kweli uko ndani ya mioyo yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asikwambie mtu safari ya kwenda mbinguni wala sio kula na kunywa kama wanafunzi walivyofikiria huko. Maana Yesu aliwaambia Bwana waache hao waende wakanunue vyakula. Yesu akawaambia, kwani mbona kama vyakula viko mikate mitano, samaki, akawalisha. Ilikuwa mikate mingapi? Mitano, samaki, akawalisha. Wanafunzi akamwambia si waache waende, akamwambia hapana, leteni hivyo mlivyobeba hivyo vyakula hivyo, leteni watu wale. Wakasema hivi havitoshi, lakini Yesu aliomba akavikabidhi kwa Mungu na vikajaa. Wale wanafunzi hivyo 5,000 sijui na mia ngapi, wakala wakashika wakasaza. Akawaambia ufalme wa mbinguni sio kula na kunywa kama tunavyofikiria. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana Yesu tusaidie kanisa.
Amen. Amen.
Ninafurahi sasa ninaposimama mbele ya watakatifu kama hawa, ninajua kabisa kwamba watu ambao wako ndani ya kanisa ni watu ambao wana hofu ya Mungu. Lakini sasa ukiangalia watu ambao tumeokoka, tumepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na mambo yalivyo na jinsi tulivyo kuna tofauti. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kanisa tunapaswa kusimama. Kanisa tunapaswa kusimama kumwambia Mungu kwamba niliitwa, nimepanda ndani ya chombo. Kanisa sio jengo, kanisa ni wewe. Tusiabudu kwa mazoea na tusimame katika nafasi zetu. Mimi nawaambia kila siku, kama ni mwimbaji, tumika. Utaenda kusema nini mbele za Mungu? Mungu aliweka kipawa cha uimbaji, umekikalia. Mimi mume wangu, mimi namshukuru Mungu mume wangu, hata kama niko na ibada ya mkesha ananisindikiza mpaka pale na kulala. Mimi nasema kwamba Bwana atusaidie sana. Kwa nini usimwambie Mungu? Mwambie Mungu, hii karama uliweka ndani yangu. Mimi sina sauti kivi, lakini kuimba ukiniweka kuimba naimba. Sasa mwisho wa siku nije nishindwe kutoa hesabu kwamba huyu Dismas Mungu huyu. Haleluya. Tusimame katika nafasi yetu. Tumwambie Mungu kama waume zetu wamekuwa ni vikwazo, twende mbele za Mungu tumwambie Mungu, tengeneza huyu mtu ili nipate kibali cha kumtumikia.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tusimame katika wokovu wa Mungu, watu wa Mungu. Tumtafute Mungu. Tumtafute Mungu, tusimwabudu Mungu kwa mazoea. Kwamba sisi ni wa PMC tumeokoka. Mimi ninamjua Mungu, nimezaliwa kwenye nyumba ya wokovu, sio tatizo. Wala kuzaliwa kwenye nyumba ya wokovu sio tatizo. Kwamba unaweza ukasema kwamba mimi kwa sababu nilizaliwa kwenye nyumba ya wokovu kuna neema, hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu atusaidie sana kabisa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hebu tuone tuangalie. Haleluya. Biblia inasema, tafadhali sitawachosha sana, bado kidogo tunamaliza. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Biblia inasema kama sio Mathayo sura ya 15:8, Biblia inasema kwamba watu hawa huniheshimu kwa mioyo yao, kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Nadhani ni Mathayo kama sio sura 15, 15:8. Watu hao huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa nini tuwe kwenye chombo? Kwa nini tuwe ndani ya kanisa halafu mioyo yetu iwe mbali na uso wa Bwana? Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Tuishi maisha ya wokovu wetu uendane na ushuhuda tulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusiishie kusema tu kwa sababu tuko ndani ya kanisa ili mradi mimi ninasali. Hapana. Kusali kwetu kusiwe tatizo. Hebu tuangalie wokovu.
Watu wa Mungu tusimame. Watu wa Mungu tusimame katika Bwana, tusimame.
Amen.
Yapo mambo mengi ambayo yanavunja moyo, vipo vitu vingi sana ambavyo tunapambana navyo, lakini tunapaswa kusimama. Tunapaswa kusimama kama watu wa Mungu, ili kwamba tuzitumikie zile nafasi ambazo Mungu ametupa, ili kwamba siku moja tuseme Mungu na kushukuru kile ulichonipa hiki hapa nimekitimiza, japo kwa mawimbi ni mengi, mawimbi ni mengi, tufani ni kali, lakini wanafunzi wa Yesu waliangalia wakasema, na sisi tunachokiangalia ni tuvuke ng'ambo ya pili. Na sisi watu wa Mungu ambao tumepata hii neema, na sisi watu wa Mungu ambaye Mungu ametuita akatuweka, basi tuhakikishe kwamba iko siku tusichokee bure. Mawimbi yapige, tufani zipige, lakini tusimame. Tusimame katika kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hebu tuende tuangalie, tutamalizia na kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 27. Yohana sura ya 10 na mstari wa 27. Biblia inasema kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatujua, Mungu anatujua. Tuchukue hatua. Tuchukue hatua ya kumfuata. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tuchukue hatua ya kumfuata. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anaangalia neno apate kulitimiza. Anaangalia neno apate kulitimiza. Atatimiza hilo neno kwako kwa yapi uliyoyatenda. Maana Biblia inasema kwamba Mungu analiangalia neno ili apate kulitimiza. Kwako atalitimiza kwa kipi? Utakachomdai mbele za Mungu kwamba Bwana, katika hili unaliangalia neno ili ulitimize, atatimiza kwa lipi wewe ulilomwambia Mungu kwamba atimize? Unacho mkononi kitu gani ambacho utamwambia Bwana kwamba katika hili nilisimama? Na unaliangalia neno ili ulitimize, atalitimiza kwa lipi utakalosimama nalo mbele za Bwana? Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Tutii mbele za Mungu. Wana wa Israeli pamoja na kwamba walikula na waliona miujiza, walikula wakasaza, lakini kutokutii kulisababisha wasiuone nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Tumechoka.
Amina.
Tumechoka. Basi niombe nisiwachoshe sana. Najua watu wako wanaangalia masaa wanasema mhubiri naye amalize tuondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mimi katika ibada hii ya leo Mungu alinipa machache ya kuongea na ninyi. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Mungu alinipa machache sana ya kuongea, lakini wewe ambaye Mungu amekupa kibali cha kufanyika kanisa, cha kupanda chombo, uhakikishe unasimama. Tusimame wapendwa. Safari ya Mungu ni ngumu. Safari ya Mungu ni ngumu, lakini tunatakiwa kusimama. Tunapambana na mambo mengi sana, lakini tunapaswa kusimama. Tuangalie yule ambaye atalitimiza hili neno, ambaye kwamba atalitimiza hili neno, na sisi tusimame tuseme, Mungu tunaomba utimize hili neno katika hili. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wewe ulioitwa mahali hapa, wewe ni mwimbaji, simama na Mungu kwenye uimbaji wako. Wewe ni muombaji, simama na Mungu kwenye uombaji wako. Usimwangalie mtu yoyote. Mawimbi yasikuzamishe. Kanisa hili libaki kuelea.